And he was outside the government, he can be believed. But not when he's
Wafanyabiashara huko Taveta katika mpaka wa Kenya na Tanzania wanalalamikia changamoto wanazopitia kufuatia kufungwa kwa soko kwa muda sasa, huku wengi wao wakipata hasara kubwa. Gavana wa kaunti hiyo Granton Samboja ameagiza soko hilo kufunguliwa tena wiki ijayo. Hezron Kimari ana taarifa kwa kina.
Na baadhi ya wafanya biashara katika eneo hili la Taveta katika mpaka wa Kenya na Tanzania wanaeleza changamoto ambazo wanapitia wakati huu ambapo soko hili limefungwa wakati huu wa janga hili la corona. Na hivi sasa nitakuwa naungana na baadhi yao, pengine waweze kutuelezea tu baadhi ya changamoto ambazo wanapitia wakati huu wa janga hili la corona.
Tuko porini tunapata shida, hatuna choo, hatuna maji karibu.
Tumeelimishwa mambo ya corona na tumeelewa vizuri kabisa, ni kuosha mikono na kukaa 1 meter na kuvaa barakoa na kusanitize, na haya yote tumeelewa na tumeyashika, lakini tunaendelea kufanya biashara. Tuko porini, na hiyo porini tuko kuna jua, tunawakiwa na jua na tomato sitaki jua.
Tunaomba rais wetu mahali popote ulipo, wamama hapa Taita Taveta sisi tunalia, tunataka turudishwe soko letu, na sisi tuta keep distance, na sisi kama ni Mtanzania, sisi tunawajua Watanzania na mpaka ulifungwa, na wewe rais ukasema mpaka ufungwe. Sasa hatuoni kwa nini soko limefungwa wakati mpaka umefungwa. Hakuna Mtanzania anayeingia hapa. Kwa hivyo sisi tunaomba turudishwe soko letu, tuwekee na maofisa pale getini wale huwa wanatuchaji. Kama mzigo wangu huwezi ingia kwa geti kwa hujalipiwa ushuru.
Vyakula vinauzwa hapo hadharani mahali kuna vumbi. Kwa hivyo nina hofu kwamba wakiendelea, hali hii ikiendelea, patatokea na mkurupuko mkubwa sana wa magonjwa. Tunamsihi gavana wetu akatoe executive order ili wamama, wazee na wafanyabiashara wakarudi kwenye soko hili ambalo liko na ua, soko hili ambalo limejengwa, soko hili ambalo liko na nafasi.
Ninataka soko zote zifunguliwe by Friday this week. Ukishindwa hii Friday, mwisho wako ni next week Friday. So lazima ukimbie na watu wa health na watu wa public health na ward administrators na provincial administration uhakikishe kwamba zile protocols zote zimewekwa na zitafuatiliwa ili wananchi wetu waendelee na biashara na kaunti hii pia ipate ushuru wake wa kufanya maendeleo.
Na hivi ndivyo mambo yalivyo kutoka hapa Taveta kuhusiana na swala zima la kufungwa kwa soko katika kipindi hiki cha